Tuzo ya kocha bora inawaniwa na Salum Mayanga wa Tanzania Prisons, Hans van der Pluijm wa Yanga na Mecky Maxime wa Mtibwa Sugar.
Sitaki kumponda Meki, sitaki kumponda Mayanga, na nikisema kwamba sitaki kuwaponda nina maana sitaki kuwazungumzia, lakini to be honest, mimi nasema kama ni bodi ya ligi waliochagua wamefanya makosa, kwa sababu ukiangalia hizo hapo kuna kofia mbili za Mtibwa na Kagera Sugar, na mwaka jana hivyo hivyo kocha aliyochaguliwa alikwenda Kagera Sugar. Sasa kuna nini hapo ndani yake? Lakini ukiangalia kuna watu ambao wanastahili kuwepo. Kwa mfano, mmoja wa mchezaji ambaye anatakiwa awepo kwenye tunzo ya mchezaji bora ni Shomari Kapombe ambaye amefunga goli 8 akiwa defender, lakini amechukuliwa mtu ambaye amefunga goli 1 amekuja kuwa mchezaji bora. Mimi sielewi renki zenu hizi mnazichagua namna gani?
Julio anaendelea kumwaga maneno.
Leo hii Mwenyezi Mungu angesema kwamba Nyerere na Mandela wanafufuka, alafu wakawa wendawazimu milioni 3, tukaambiwa kati ya wendawazimu milioni 3 na Nyerere na Mandela nani abaki? Watu wote nyinyi mngesema wendawazimu wafe kwa kuona hana faida kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa Mungu Nyerere, Mandela, ingawa dunia nzima inawataka na kuwatamani wawepo katika sekta ya ubinadamu, lakini Mungu amewachukua, amewaweka mbele ya haki na wanaendelea wendawazimu kutafuna kama kawaida. Sasa hii ni Mungu ameenda kwenye trend ya sheria. Sasa watu kama wasipoenda kwenye sheria, kila siku tutakuwa tunafurahishana, matokeo yake hatuwezi kufanya vizuri. Namfurahia Mecky Maxime kwa sababu naye ni anachukua vijana, anafanya kazi vizuri na nini, lakini lazima waangalie vigezo vingine ambavyo vinastahili kuwepo, na watu wengine wanafanya hivyo, matokeo yake yanaonekana kwamba kuna figisu kutokana na hilo nililokuambia.
Hafla ya kukabidhi tuzo za washindi wa ligi kuu itafanyika Julai 17 mwaka huu. Tuzo hizo zimekuwa zikikosolewa vikali na wadau wa soka nchini kutokana na usiri uliopo katika vigezo vya kuwapata washindi mbalimbali. Licha ya TFF kuunda kamati ya watu 9 inayoongozwa na Msafiri Mgoi kwa lengo la kuboresha tuzo hizo, lakini bado madhaifu yameendelea kujitokeza. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.